Allah Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe Yesu Kristo kwamba ni Mungu ndani ya Qur'an. Kwa muda mrefu jambo hili limekuwa halijawahi kuzungumzwa popote, na Yesu Kristo alisema, na sio tu Yesu Kristo, na mitume wake walisema, kila goti litapigwa na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila ulimi lazima ukiri. Na leo ninathibitisha neno hilo ambalo Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Leo nathibitisha kwamba ulimi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakiri, tena unamtangaza Yesu Kristo ndani ya kitabu cha Qur'an. Unamuonesha Yesu Kristo ndani ya kitabu cha Qur'an kwamba yeye ndiye Mungu. Tutakwenda hatua kwa hatua taratibu ili kuweza kuona ukweli wa jambo hilo. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameeleza waziwazi sifa za Mungu anayemjua. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu anajua yaliyo sirini. Maana yake watu hata wanong'one sirini, yeye Mungu anajua. Hata mtu aongee moyoni, Mungu yeye anajua. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza. Kwa mfano katika Qur'ani Suratul Maida, amini Surat Al-An'am, Surat Al-Imran, sura ya familia ya mzee Imran, sura ya 3 mstari wa 5 unasema, na mistari iko mingi, inasema hivi: bila shaka Mwenyezi Mungu kwake hakifichiki chochote kilicho ardhini wala mbinguni. Allah anasema bila shaka Mwenyezi Mungu, maana yake hajisemi yeye, maana yake kuna Mwenyezi Mungu ambaye hakifichiki chochote kilichomo ardhini wala mbinguni. Sio hilo tu, katika sura ya 57, sura ya 57 aya ya 10 inaeleza jambo kama hilo. Na mumekuwaje? Kwa nini hamtoi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Na urithi wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Hawawi sawa miongoni mwenu wale waliotoa kabla ya kushinda kwa kutekwa Maka na wakaendelea kupigana. Masahaba hao wana daraja kubwa zaidi kuliko wale ambao wametoa baadaye na wakapigana. Na Mwenyezi Mungu amewaahidia wema wote hao, na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Anaeleza kuna habari zote ya yale ambayo mnatenda. Sio hilo tu, 57:6 hiyo hiyo inasema anaingiza usiku katika mchana na anaingiza mchana katika usiku, na yeye anajua yaliyomo vifuani, anayajua manake wanayowaza vifuani mwao, seuze yanayosemwa na kufanywa. Kwa hiyo Allah anasema sifa ya Mungu ni kujua yaliyo sirini, ni kujua yaliyofichika. Sifa hiyo ya kujua yaliyofichika, Allah alikuwa anamwambia nani? Allah alikuwa anamlenga nani? Msikilize huyu ambaye alikuwa anajua ya sirini ni nani? Marko sura ya 2 mstari wa 1 mpaka mstari wa 8. Marko 2:1 mpaka 8. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa Ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake. Yesu akawa anajua, akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Yesu anatambua yaliyo ya sirini. Yesu anaelewa yaliyo ya sirini, anayang'amua yaliyo ya sirini. Allah anasema Mwenyezi Mungu anayajua yaliyofichika, anayajua yaliyo sirini. Yesu Kristo anaonekana yeye ndiyo anayejua yaliyo sirini. Sio hilo tu, Yohana anamtangaza Yesu. Yohana analifunua lile lile katika Yohana sura ya 2 mstari wa 24. Yohana 2:24 mpaka 25. Lakini Yesu hakujiaminisha kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyo ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sifa zote, sifa ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba Mungu anajua yaliyo sirini na anajua yaliyofichika. Sifa hiyo inaonekana iko kwa nani? Iko kwa Yesu Kristo. Sio hilo tu. Sifa nyingine ya Mungu, Allah anaisema sifa ya Mungu, Mungu ni wa dhahiri na Mungu ni wa siri. Maana yake dhahiri ni anayeonekana na siri maana yake haonekani. Katika 57:3 inasema yeye ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Yeye ndiye wa dhahiri na wa siri. Yeye ndiye wa dhahiri, maana yake anaweza kuonekana, anaweza kuwa wazi, na yeye anaweza asionekane. Yeye anaweza kuonekana na kutokuonekana. Ni nani huyo ambaye alionekana na leo haonekani? Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maana yake ni Yesu alionekana na sasa haonekani. Sio hilo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza moja ya sifa ya Mungu nyingine, Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, ni wa mwanzo na wa mwisho. Allah angekuwa yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, angesema mimi Mungu ni wa kwanza na wa mwisho. Lakini kwa kuwa yeye sio wa kwanza na wa mwisho, anamtaja Mungu mwingine ambaye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Amemtaja wapi? 57:3. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wa kwanza na wa mwisho ni nani? Allah anasema yeye. Je, huyu ambaye yeye ni nani? Ufunuo wa Yohana 1:17. Nami nilipomwona, Yohana anasema nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Allah anasema yeye ni wa kwanza, wa mwanzo na wa mwisho. Yesu anasema mimi, manake Allah alikuwa anamsema Yesu. Allah anasema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anampoint Yesu Kristo, alikuwa anamdhihirisha akisema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, na Yesu amejitangaza mimi ndio wa kwanza na wa mwisho. Sio hilo tu, Allah anasema tena Mungu, moja ya sifa yake, Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. 24:35 Surat Nur, 24:35 Quran, 24:35 Surat An-Nur, 24:35 Quran inasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Ni nuru ya mbingu na ardhi. Huyo ni nuru. Allah anasema Mwenyezi Mungu ni nuru.
Huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni nuru ni nani? Yohana 8:12. Yohana 8:12. Kumbuka Allah anasema Mwenyezi Mungu, manake yeye Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Yohana 8:12. Basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Yesu anasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Haya, hapo ni nuru ya ulimwengu. Je, Yesu vile vile ni nuru ya mbingu? Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume